Shoga yangu,
Niambie.
nimekuja ndugu yangu. Kuna mambo yamenikuta shoga yangu, sinajua tena. Kuna kibinti hicho nakwambia nimekutana nacho.
Ndio.
Hicho yeye nakwambia siku zile.
Na
Basi nilikutana naye gengeni hapo. Anakula ndizi mimi tena kama kawaida yangu. Nikaanza kumchokonoa chokonoa nakwambia kwa maneno. Kimya. Nikamfuatilia, nikamsukumiza. Baada ya kumsukumiza, kilichonitokea huwezi amini. Alinirusha kwenye ukuta. Ti kama kitenesi. Kadondoka chini nikajikuta mwepesi, nikakimbia. Unacheka nini?
Hamna shoga yangu, mmejikuta tunacheka tu hapa.
Au mimi niliongea mpumbavu?
Hamna, yaishi ndugu yangu. Basi mmejikuta tunacheka. Kwa hiyo unafanyaje?
Shoga yangu, nataka tuitishe kikao. Wote tukutane. Yaani mimi hawezi kunizalilisha yule. Yaani tumuonyeshe sisi kina nani.
Sawa. Mimi nakusikiliza wewe kiongozi.
Sawa basi ndio hivyo shoga yangu.
Haina shida.
Haya basi mimi shoga yangu ni hayo tu, mimi naondoka.
Basi sawa, haina shida.
Basi sawa, kwa heri.
Basi sawa.
Haya. Unacheka nini?
Hamna, mimi nimejikuta tunacheka hapo na mambo yangu. Wewe nenda, sisi tushagana kwa heri. Tupu, wewe nenda, sisi tushagana.
Mpumbavu mkubwa wewe. Una akili hata moja. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete. Cheketu cheketu mtoto akilia mlete.
Maepe. Mlete.
Cheketu cheketu maepe mtoto akilia mlete.
Cheketu cheketu maepe. Mlete. Mkuu, mkuu, subiri kwanza.
Cheketu.
Mimi nina nyimbo nzuri. Nataka niimbe hapa. Ni nzuri kuliko hiyo ya kwako.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaniruhusu nikaimba?
Ah, imba.
Tenge tengele tenge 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 tengele tenge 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 tenge.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We, hebu acha ujinga wako. Hebu nyimbo gani unaimba hiyo? Changale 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 ndio nini? Acha ujinga wako. Nimewaita hapa.
Ndiyo mkuu.
Kuna kibinti mtaani kwetu kijeuri hicho. Tumepanga chumba hichi hapa. Kwa hiyo wewe cheupe, nataka uingie ukamtoe ndani.
Ah, mkuu, kila siku mimi mkuu.
Acha kupingana na kauli ya kiongozi.
Kila siku wewe nini bwana? Wewe vipi wewe? Wewe hapo kila siku wewe nini? Alafu mkuu, usichokijua, siku ile nilivyomtoa baba yangu mimi, alikula nyama zote mpaka mifupa.
He!
Na alikuwa anakombesha mpaka jungu huyo.
Sasa amri moja, wewe ndio ukamtoe ndani. Amri moja. He? Kidoti, siku hizi mbona mahudhurio yako yamekuwa hafifu sana? Umekuwa kwenye vikao vyetu wala uhudhurii. Umekuwa mtu akukubembeleza sana, tukufuatefuate mpaka nyumbani kwako. Una shida gani kwani?
Mkuu, nilikuwa naumwa.
Wiki nzima hii nilikuwa sionekani, nilikuwa siko vizuri, ndio maana mlikuwa hamnioni.
Kwamba ni zamu yako ya kumtoa mume wako.
Nafahamu mkuu.
Sasa nataka umtoe mara moja, na siku utakayemtoa nataka uniambie, unipe taarifa. Zimebaki siku hizi mbili.
Sawa mkuu.
Haya, mimi naondoka.
Nimekuelewa. Mume wangu, mume, maji tayari,
Naam. Okay.
njoo uoge.
Nakuja. Okay. Fresh eh?
Njoo uoge mume wangu.
Twende basi tukaoge wote.
Mimi nishaoga mume wangu, enda kaoge.
Ushaoga? Tungeoga wote ingependeza.
Amna mume wangu, mimi nishaoga.
Ushaoga. Basi. Basi sawa.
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 Karibu shemeji.
Asante sana. Vipi ndugu yangu, hali yake inaendeleaje?
Kama unavyomuona hali yake bado. Maana jana ameenda kuoga, amerudi ananiambia haoni. Sijui shida ni nini.
Oh. Mtihani. Yaani sijakuelewa shemeji. Yaani tukaenda kuoga afu kodi kasema haoni.
Ndiyo.
Du. Unajua shemeji yangu sasa hivi kuna haya maradhi za kutupiwa tupiwa vitu haya. Mimi nesi huyu utakuwa kalogwa kabisa. Sasa kama vipi nilikuwa naomba kitu kimoja. Twende kwa mganga kwanza tukaangalie shida nini.
Kwa mganga? Mume wangu haendi kwa mganga shemeji, sijui unanielewa. Shemeji, kwanza mimi sijawahi kuamini mambo ya waganga na mume wangu hawezi kwenda kwa waganga. Nitamuuguzia hapa hapa.
Sasa shemeji, nielewe. Maradhi sasa hivi ni mengi. Ushaona huyu haiwezekani tu akaenda kuoga hivi afu akasema haoni. Unaona? Hapa kuna kitu ambacho kinafanyika. Funguka shemeji, tuende kwa tukamwangalie kwanza hali yake.
Shemeji, naomba ukome. Umekuja kumuona mgonjwa au umekuja kunielekeza jinsi ya kumuuguza mgonjwa?
Mimi nilikuwa nakushauri tu shemeji, tumpeleke kwanza tukamwangalia hali yake iko vipi.
Sasa ushauri wako siuhitaji. Shemeji, naomba sasa uondoke. Sasa unaanza kunikosea. Naomba uondoke kabisa. Uondoke shemeji.
Sasa shemeji, usifikie huko, kama twende kwa tumpeleke kwanza tukajua hali yake vipi.
Shemeji, naomba uondoke. Chukua viatu vyako ondoka. Shemeji, naomba utoke, hebu ondoka. Ondoka. Nisikuone hapa. Kwa mganga, mganga. Huyu atafia hapa hapa.
Mkuu,
Naam.
Mimi nimekuja. Kuna kibinti mtaani kwetu kaingia hapa. Nadhani huyu kibinti ni mgeni, sijawahi kumuona. Basi mimi nikaanza kukichokonoa chokonoa. Mkuu, kilichonitokea huwezi amini. Alinirusha kile kibinti mpaka ukutani kama kitenesi.
Oh?
Ukutani mpaka chini. Tizama huku na huku, nikajikuta mwepesi, nikakimbia. Kwa hiyo nikaona hili jambo sio la kulinyamazia kimya, niende moja kwa moja kwa mkuu nikamuelezee. Kwa hiyo mkuu, hicho ndio kilichonikuta.
Kwa hiyo Kidagaa, sikutegemea kabisa. Yaani tatizo kibinti chenye kidogodogo tu kimekusumbua wewe kiasi kwamba una miaka chungu mzima kwenye kazi hii, ndio kimekuletea wewe ambushi ambushi kama hizo, kimekurusha kama kitenesi. Haya, ulikuwa unataka tumfanyeje kwani?
Sawa mkuu, nilichotaka tutoke mimi na wewe, mguu wako na mguu wangu, mpaka kwa huyo binti aache dharau, tukamuonyeshe sisi kina nani.
Sawa Kidagaa, huo tutamfuata. Sasa inatakiwa tumfuate mchana mchana kweupe, mbuzi anakula majani, yani tunamfuata ili mradi atujue kama sisi tumezaliwa hapa hapa au tuko hapa hapa Dar es Salaam.
Sawa mkuu. Kwa hiyo mimi nikuache hapa, mimi naondoka.
Kuna shida.
Haya mkuu, kwa heri.
Haya.
Mkuu, kibinti chenyewe nilichokuwa nakwambia ndio hichi hapa. Yaani ukila ukimwambia kibinti kijeuri hakujibu. Yote nilikuwa nakwambia. Sasa leo mkuu, nakuachia wewe. Kama utammeza, kama utamtafuna, malize kabisa. Mkuu ameondoka.
Usiwe na wasiwasi Kidagaa. Huyu leo tunamfuata, atakufa kimya kimya leo hii hii. Hakuna tabu. Twende tumfuate.